Kuwa ni mume bora kwenye kulisha familia. Wanaume wengi, si wote, wana ubinafsi. Ni watu wanapenda kula wao vizuri na kunywa vizuri, lakini si familia zao. Na hasa nyinyi mnaoishi mijini huku mna changamoto nyingi sana. Wake zenu mmewaacha huku Kimara, nyinyi mko Kariakoo kule mnajitia mandi na majuisi, macocktail, sijui bungo, hivyo vitu vinafika nyumbani. Hizo sekela wanazijua watu wa nyumbani. Nyinyi mna dhifa za kila namna, leo mmealikwa huku, kesho mmekwenda huku, mnawakumbuka wake zenu na watoto wenu. Kuna watu wanawasaa lakini wana ubakhili katika familia zao. Wallahi sisi tunawajua baadhi ya watu wanaonekana wana kipato, ukitembea katika majumba yao unasikitika. Wewe mwenye hali ya kawaida unajipongeza, unasema bora ya mimi bwana. Maisha ni haya. Watu wanachezea michunga na kauzu bwana. Ajitie eti lishe, nataka mambo ya an takuna almar'a nabatia. Wewe sasa watu hawajali katika jambo hilo. Unavyojijali wewe na mjali ahli yako na watoto wako. Kwa hiyo anatakiwa ale unapokula, wataksuha idha iktasait, na umvisho utakapovaa apendeze na yeye kwa ajili yako pia, ili asichuje. Mwanamke anatunzwa, mwanamke achuji bwana, akitunzwa bwana. Ukitambua nafasi yako, mwanamke achuji. Na kila mwanamke anavyosogea katika umri ndivyo maarifa yake yanavyokuwa makubwa, na ndivyo zile mbwembwe zake zinavyozidi. Lakini mpaka apate matunzo, wewe unabadilisha makanzu tu. Leo umevaa Raua, kesho Alharamain, kesho kutwa Dafa, leo umechukua kadha. Qumus, vilemba vya viwango, makoti unang'aa kwa baadhi za maana. Mkeo madera yamechanika chanika, utadhani ni wale wanawake omba omba katika mitaa. Hana hata nguo za maana za kuvaa. Sikwambia akipata mwaliko, pana harusi, pana hafla, wanawake wenzake wamekwenda pale, wamejitia vipuli, wamekula dhahabu, wamekula madera ya kisawasawa, wanang'aa, wamechorwa piko, wanahina, wanapendeza. Yeye amekaa na kibuibui chake, tafikiri mwanga cha njano, buibui limepauka, aogopa hata kufunua nikabu mbele ya wanawake wenzie, hana hata wanja. Mpaka wanaambia jamani, hebu kamsemeshe yule mwenzetu pale, mume kweli yule, sikutanjidume hili dada, salamu alaykum, wa salamu. Aona haya. Mtunze mkeo bwana, mtunze umpende. Nani alikwambia wanawake wa salafiyini hawapendezi? Yuko mama mmoja, mama yetu katika mama zangu huko Moshi, alihudhuria harusi yetu moja, akaona tumesiriba pale maturubai, maana ahlusunna wana ghera na wake zao. Harusi yako kama hujajipanga vizuri stara, wake zao hawaji. Anakuja yeye kwanza na gari, alafu anapaki nje, anaangalia mazingira, amna kushuka kwanza mpaka akague, naona mazingira mazuri, nendeni. Sasa tunaandaa mazingira mazuri ya harusi za wanawake. Ile mama yetu alipokwenda kule harusini, asema salala, kumbe wanawake wa kisalafi wazuri namna hii, wanapendeza namna hii. Aniambia mimi nilijua maharusi yenu kama misiba bwana. Aona watu walivyopendeza, waume zao wamegharamika bwana. Acheni ubakhili kwa wake zenu. Tunatuhumiwa sana kuwachezea wanawake, kuwaoa na kuwaacha na kuwatelekeza. Nani amekwambia kwamba salafia ni kumwacha mwanamke akapauka bila matunzo? Nani amekwambia kuna salafia hiyo? Salafia ni kuishi na wake zetu kwa viwango vya maisha yetu. Ikiwa Allah amekufungulia kadri kubwa, neema hiyo idhihirike kwa wake zako na watoto wako. Kiwango cha kati idhihirike neema kwa kiwango hicho hicho. Na kwa huo umaskini wako, basi walau mpe mke wako moyo wako na tabasamu lako. Anapodhikika yeye na wewe udhikike, aone kweli huyu mwenzangu.